Msanii kutokea Marekani Justin Bieber ameendelea kutoa pia na yeye lawama zake kubwa, na huku pia akiweza kuzungumza sakata zima lililowahi kumtokea pindi akiwa mdogo. Basi nikufahamishe kihistoria kwamba P'DIDY bwana alikuwa ni mtu wake wa karibu sana na dogo janja Justin Bieber, na katika watu ambao walihusika kumlea basi alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamelelewa vizuri na P'DIDY. Na hapa kinachozungumzwa ni kwamba tayari P'DIDY naye alishapita na Justin Bieber, ambapo bila shaka imekuwa ni tafrani kabisa, na hata katika tukio ambalo Justin Bieber amefunguka hatakuja kuisahau katika maisha yake, na linaendelea kuishi na ameendelea kumlani P'DIDY mwamba wa kuwalamba, ameendelea kumlani na kumlani tena kipindi alipokuwa mdogo katika malezi ya kimziki, na huku akiwa anamwahidi vitu vingi kwamba endapo kama atampatia kile kitu basi atamfanya aweze kuwa ni star mkubwa. Na kama unavyojua P'DIDY bwana alikuwa na connection kubwa sana kuanzia kwenye upande wa tuzo, lakini pia na hata maproducer bora na hata katika upande pia wa zile production za hapa na pale, basi P'DIDY alikuwa na connection kubwa kutokana pia na utajiri na umaarufu wake mkubwa. Hivyo ikawa ni rahisi sana kwa msanii kama Justin Bieber akiwa mdogo akiamini kwamba huyu ndo mshikaji na huyu ndo brother atakayenisaidia. So ni swala ambalo bila shaka limeendelea kumfanya Justin Bieber amlaani mwamba P'DIDY tena akiwa jela, na ikiwezekana anaona kabisa kwamba inabidi tu mshikaji anyongwe, ili mradi zile hasira alizonazo ambazo zinaishi katika nafsi yake ziweze kupoa. So cha msingi tusimalize sana maneno, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwa keep in touch na Hatuboy Media, the best thing to do.